Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa Muhammadin ibn Abdullah sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa usi nafsi al-mudhnibata bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, awali yote na kusieni bila kusahau kujihusia mimi mwenyewe katika suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena ukweli wa kumwogopa. Baada ya utangulizi huu, nafikiri leo kalenda inaonyesha kwamba ni tarehe 1 Shaabani. Baada ya Shaabani ni Ramadhani, na kwa munasaba huu ilibidi hutuba yangu ya leo, na ndiyo maandalizi ambayo niliyaweka ya kuzungumza kuhusiana na ubora wa mwezi wa Shaabani, lakini kwa sababu ya kadhia iliyotokea ikiambatana na kisa kifupi, baada ya mimi kuwa tayari nishaandaa hotuba yangu ya kwenda kuzungumzia Shaabani, usiku wa leo nilipigiwa simu majira ya saa 7 na rafiki yangu mmoja. Simu ilinishtusha kidogo, kaipokea. Nikamwambia, vipi, kuna tatizo? Kaniambia kuna tatizo, lakini sio tatizo sana. Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwa simu tu? Kaniambia hapana, kama bado hujalala naweza nikaja. Nikamwambia njoo. Alipokuja, kwa kufupisha kisa, ghafla ananionyesha klipu moja hivi, klipu fupi ambayo inataalaka na kadhia ya shekhe wetu Sheikh marhum Abu Muhammad Il Muhammad. Klipu hiyo alotoa, maneno aliyozungumza, kabla sijasema, ni mmoja kati ya wale maarufu wanaojiita kwamba wao ndio Waislamu safi sana kuliko wengine, nikimaanisha watu wanaojiita as-salafu saleh wa zama hizi. Maneno haya ndiyo yamenisababisha mimi nikabadilisha muda huo huo usiku na kusema nitakuja kubadilisha hutuba, alafu ya Shabani nitazungumza Ijumaa inayofuata. Maneno yalikuwa hivi: sote tunafahamu kwamba Sheikh jana amefariki, lakini mmoja ya hawa niliowataja ametoa maneno machafu mabaya sana, ambayo kwa upande wake yeye aliyesema moja kwa moja kwa sura ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiufupi kwamba anashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuondoka mtu huyu. Mtu huyu wa bid'a ameondoka, umma umepumzika. Kilichonisikitisha zaidi, anasema na tutapumzika kwa sababu angelitusumbua sana kwenye mwandamo wa mwezi wetu huu wa Ramadhani unaokuja. Nikaona nije nigusie kidogo tahdhira kwa ajili tu ya kuweka tahadhari na wengineo, kwa sababu tumezungukwa, hawa wapo wengi. Alipojitokeza kusema hivi, maana yake yale maneno kama alivyosema ni clip, ni mtandao yatasambaa. Ikishasambaa sasa, kuna wale wasiojua kama mimi watayachukua, kwa sababu ni mtu kana shekhe azungumza Kiarabu atatafsiri, utaona ndio dini ndio sahihi, kumbe ndio lilivyokuwa vile, kumbe kinyume chake sivyo. Kwa hivyo badala ya kuzungumzia leo Shaaban, nikaona nibadilishe mada kwa ajili ya kuwatahadharisha Waislamu na nini na tabia mbovu ambayo ndiyo unwani yetu ya leo, inasema ashamatatu khuluqun dhamimun. Kitendo hichi alichokifanya kwa ujumla wake katika sheria kinaitwa ashamatatu, na ashamatatu khuluqun dhamim, khuluqun dhamim ni tabia mbovu, tabia ambayo haifai, sheria imekataza kwa namna yoyote ile, isipokuwa vigezo alivyovishika yeye, takuja kuvizungumza mwisho, na kwa nini alivizungumza hivi, na mimi nitajaribu kuvizungumza alipoegemea yeye. Ndugu zangu Waislamu, ashamatatu ni tabia mbovu ambayo ndio mazungumzo ya hotuba yetu ya leo. Ni tabia ambayo kwamba sifa yake inamueleza na kumuonyesha kwamba huyu mtu ni mtu mwenye roho mbaya sana. Simaanishi yeye alosema, yeyote atakayejipamba na tabia kama hii. Hii tabia humuonyesha kwamba huyu mtu roho yake sio nzuri, yeyote yule. Pili, tabia hii inaonyesha kwamba mtu yeyote atakayejipamba na tabia hii ni dalili ya kuonyesha kwamba katika moyo wake hakuna huruma hata kidogo, hakuna huruma yoyote. Tabia ya ashamama, ya ashamata. Ashamata ni nini? Maulama wametueleza nini shamama, ashamata, kwa maana ashamata. Ukisikia neno ashamata, wanasema maulama maana yake alfarahu wasururu bima yanzilu ala akhika min almasaibi fi dunya wa din, ni mtu kufurahi, kushangilia kwa yale matatizo ambayo kwamba yatakayompata ndugu yake, ima ya kidunia au kiakhera. Hii tabia inaitwa ashamata. Mtu yeyote utakayemuona baada ya matatizo kutokea anafurahia na kushangilia matatizo yamemkumba ndugu yake, au kamuona mtu akifurahia matatizo yaliyowapata Waislamu wenzie katika masaili ima ya kidunia au ya kidini. Ikiwa ni ya kidunia kama vile ufukara, kama mtu fukara ukaona kwamba wewe una pesa kidogo, huyo hakupata kwa sababu ni mzembe sana, ukaona mcheka na kupata tabu. Fukara au marad, au mtu mgonjwa anaumwa, amepatwa na ugonjwa fulani, wewe ukawa unamcheka, nafurahia kwa ugonjwa wake. Tutaona sasa zile pesa zile zitaisha kwa sababu ya ugonjwa huu. Ashamata, tabia mbovu. Au mtu kapata na mtihani, nyumba imedondoka, gari imedondoka, sema tutaona sasa sitaisha. Au mauti, au kifo. Mtu amepatwa na msiba, anaumia na msiba, wewe unatumia nafasi ile kushangilia. Inaitwa ashamata, tabia mbovu, ni tabia mbaya kabisa, tabia ambayo haiwezi kukaa kwa mtu yeyote isipokuwa mtu gani? Yule mtu mwenye hasadi. Tena hasadi yake imefikia kiwango cha hali ya juu. Na ndio maana wataalamu wakasema kwamba alhasadu washamatatu mutalazimani, ashamatatu walhasad mutalazimani. Hasadi na hii ashamatatu ni vitu viwili vinakwenda sambamba. Falhasidu idha raa, hasidi yoyote atakapoona ni'matan, neema yoyote ile ambayo ipo kwa mwenzake, bahata, anatuhumu. Kama ni pesa au umepewa mali, hasidi yoyote yeye anaangalia tu, mali yesi hana, sema mali zile zenyewe kwanza kapatia wapi, kapata muda gani? Freemason yule, mali zile kapata wapi? Ushirikina tu. Cheo, watu wametumia ushirikina tu ndio wanapata vyeo.
Hasad. Elimu vile vile, kasomea wapi bwana? Ana elimu gani? Anafanya yote yale, hasad. Sasa mtu mwenye hasad na mtu mwenye ashamata, hivi vitu ni mutalazimani kama wanavyosema maulama katika kadhia hii. Lakini niwatahadharisheni, pamoja na kujitahadharisha mimi, sifa hii sio sifa ya Waislamu. Sifa hii ilikuwa ni sifa ya washirikina. Sifa hii ilikuwa ni sifa ya Mayahudi. Wao ndo walikuwa yafrahuna bi an tanzila almasahibu ala almuslimin. Waislamu wakipata na majambo mazito kama hayo, wao ndo walikuwa wanafurahi sana kwa sababu wamepatwa na matatizo hayo. Lakini wayuhzinuhum wa yasuhum an tanzila an-ni'am wal afrahu ala almuslimin, wakiwaona Waislamu wanafuraha, wanafurahi, hilo kwao linawahuzunisha, hilo kwao wanaliona ndio jambo baya. Leo tabia zile za Mayahudi na washirikina ndio zimeletwa huku katika Uislamu, na malasafi shadidi wale katika taasisi zao wanaonekana kwamba ndio wanaongoza dini katika upande wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaeleza watu hawa ndani ya Qur'an. Sababu ilikuwa kwa wale aliposema Mwenyezi Mungu kwamba wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Walitamani hawa ahli alkitab, Wayahudi wanatamani nini? Leo nyinyi mngerejea baada ya kusukwasukwa matatizo yale, mkarudi katika nini, ule ukafiri mliokuwa nao mwanzo. Kwa nini? Mwenyezi Mungu akaeleza akasema, hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, kwa sababu ya hasadi tu ambayo imewakamata katika mioyo yao na ukweli ambao kwamba wameuona ni ukweli, wanatumia hasadi kufanikisha mambo yao. Na mimi narudi kwa kusema kwamba tabia hii na kitendo hiki kilichofanyika, nimefanya tabayun kwa muda ule ule, zilipelekwa klipu zikaenda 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 mpaka kwa mufti. Mufti pale wakati jeneza liko pale wa jana ile, akapata taarifa kwa sababu kashapewa, kazungumza kwa uchache kwa hekima ya hali ya juu kuna jeneza. Sasa watu kama hawa ni watu wanaojifananisha na Mayahudi. Kwa nini? Ni hasadi. Unamsubiriaje mtu afe, shekhe mkubwa anayetegemewa, alafu ndo unakuja kuongea maneno kama haya? Ulishindwa kumfuata wakati yuko hai. Masala ya kielimu, kama una elimu ungemfuata taratibu, tukae bana, kuna jambo hapa naona linanitatiza mimi, inakuwaje? Akishakupa dalili zake na wewe dalili zako, Uislamu umenyooka. Manake ikiwa hamtoelewana kwenye lile jambo, inaitwa khilafu. Unamsubiria anakufa ili uone kwamba hii ni hatari, alafu angalia jambo lenyewe. Anasema angetusumbua sana katika mwezi huu wa mwandamo wa nini, wa Ramadhani, kana kwamba huyu bwana alikuwa anamuogopa sana katika masala haya ya kuchambua ikhtilafu al-matali. Alikuwa hatari kweli kweli, na ndio kweli alikuwa anatisha kwenye ikhtilafu al-matali. Nani asojua? Mkitazama kwenye zile klipu zingine zipo, walikuwa na wakina Kishki wana nini, lakini hebu leo mfano mzuri Kishki, Mungu amrahamu, ukirudi kuangalia klipu aliyozungumza juzi kama siku 6 zilizopita, akiuliza swali hili hili la kuhusu mwandamo wa mwezi, jawabu lake angalia, ukiandika tu sasa hivi msimamo mpya, watu wana mambo washamwandikia tayari tu msimamo mpya wa Sheikh Kishki, ambayo haikuwa waandika hata hivyo, kwa sababu Sheikh hakukusudia hivyo. Alichokikusudia kwamba zamani kama alikuwa anakwenda vile kushadidiisha sehemu moja, hapana. Elimu kama elimu haishadidishi sehemu moja, kumbe ile jambo lipo kisheria. Ukifuata huku twende, ukifuata huku, madamu tumesikiliza dalili zote umeweka hapa, funga na wanaowahi, funga na wanaochelewa. Kisha anajibu pale, anasema baada ya kuuliza swali, wote zote ziko sahihi. Na tena alinifurahisha sana kwa kusema ikiwa kama mtu atasema shehe, vipi mbona hueleweki msimamo wako, ilipo ipo taiona. Shehe asema nitampa nondo. Nitampa nondo maana yake nini? Hapa dalili. Dalili hiyo akaitoa vizuri tu kwamba ya ikhtilafu al-maqali kwenye sheria ipo. Fungue.
Sasa maneno ya Sheikh Kishki kama haya ukirejesha kwenye huyu bwana huyu aliyosema angetusumbua, maana yake amefurahi mtu wa bid'a kufa, kwamba ikhtilafu al-maqala, kufunga na miandamo ya sehemu mliko, hiyo ni bid'a, ndo maana yake. Ndio ile hatari ya kutokujua nini maana ya bid'a, au ukashikilia pale pale unakojua wewe bid'a, ukavunja bid'a ni bid'a tu, ukashamaliza. Kwa hiyo hii ni hasad ya kielimu. Sasa sisi tunamwambia hivi, kuondoka kwa Sheikh Abdullah nani Abu Eid Muhammad Eid, akaona kwamba ndo kwamba kificho cha kujifichia kuto kudhihirika haki, huo ni uongo. Akiondoka yule, kuna wengine 100 wako nyuma kuweza kuchambua haya masala zaidi ya alivyokuwa anachambua yule, maadamu ni haki tu, na haki lazima itadhihiri. Ni elimu, msimamo wako ainisha basi, elimu iko hivi, lakini msimamo wangu mimi napita hapa. Nini hukumu ya hivyo? Ueleze watu. Kwa nini unaogopa kueleza watu? Kwa ni hasad. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwaeleza hawa watu, anasema ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Tuwaelezea wale, hakuna kheri yoyote waliokuwa wanafurahia wale watu ambao sifa leo sisi tumezichukua, washirikina, Mayahudi, Waislamu wapate kheri wafurahi, hakuna. Walichokuwa wanakifanya ni nini? Anasema Sheikh, falkafratu idha dhahara al'ajz fil muslimin, kilichokuwa kinafanyika wakishaona wameshindwa, hakuna la kufanya dhidi ya Waislamu, kisha Waislamu wakipata na yale majanga wanafurahi, Waislamu wakipata na neema wanachukia. Sheikh anasema wa hakadha shamatatu khuluqul munafiqin, na hivi ndivyo tabia hii ya ashamata inavyokuwa katika watu wanafiki. Mnafiki ni mtu gani? Mnafiki ni mtu mbaya sana. Mnafiki ni sawa na swali naye hapa hapa. Ndio wale anasema Mwenyezi Mungu, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, utahesabu kwamba mko wote mnakwenda vizuri, mnakwenda, kumbe nyoyo ni baina al-mashriq wal maghrib, hazielewani nyoyo. Mwenyezi Mungu anamwambia tahsabuhum jamia, utawaona ukazania wako pamoja, lakini wa qulubuhum shatta, nyoyo zao humu ungeonyeshwa ungekimbia. Ndugu zangu Waislamu, tabia hii ni tabia mbovu sana, tabia mbovu ambayo Waislamu tujitahadhari nayo, na ndio maana tumesema hutuba hii tunaitoa walau kiufupi, tahdhiran lilmuslimin, kuwatahadharisha Waislamu. Ndio hao hao wapo humo watu wanajiita salafu saleh, ndio wameenea wote, wapo tu, wapo. Kwa maneno yanazunguka na maneno yanasema, na lazima watu wataichukua. Yapo munafiquna min akhlaqihim ashamatatu bil muslimin, kazi ya wanafiki ni kuwacheka. Ilikuwa kazi ya wanafiki ni kuwacheka Waislamu, likiwapata tu. Lakini tuelewe kwamba ashamatatu sifatu adai lislam, ashamatatu ni sifa, ni uadui wa dini ya Kiislamu. Ashamatatu adau rusul, tabia hii ni uadui mpaka kwa mitume sallallahu alayhi wasallam, salatu salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ilikuwa ni tabia, ni uadui mpaka kwa mitume, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijikinga sana na swala kama hili, kama alivyoeleza katika hadithi ya Abi Huraira, kana nabii sallallahu alayhi wasallam yastaidhu billah min juhudi albala wa darki shiqa wa su'i alqada wa shamatati al-a'da. Shamatati al-a'da, anajilinda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kitendo hiki kibovu, shamatatul a'da. Ukirudi katika kisa cha Nabii Musa na Harun, wakati Musa anaondoka kule anamwacha Harun, anarudi anakuta Harun kashawaacha watu tayari. Unajua jambo hilo, anaanza kumwabudu ndama tena.
Alimshika shika mtoto wa ndugu yake, anamshika shika nywele, anamkabali, anamtikisa tikisa. Moja ya maneno alomwambia, amemwambia fala tushmit bi al-a'da. Akamwambia Musa, usifanye hivyo, usije ukanifanya mimi kuwa ndio sababu ya nani, ya maadui kucheka. Wewe leo nafurahi Abu Idi kafariki, na unatoa kwenye mtandao, wakiwasikia wale wakule wasio Waislamu wanasema umewachekesha, umewachekesha, umewapa faida. Ikiwa Nabiullahi Musa anamshika Harun, kwa hivi Harun anamwambia maneno haya, na ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, fala tushmit bi al-a'da, kitendo utakachokifanya hiki kitakuwa ni sababu ya nani? Ya maadui kufurahi, maadui kupata njia ya kucheka, ya kuchekelea. Labda tuambie tu wewe Sheikh Abu Idi umemfanya kwamba sio Muislamu, hapa sawa, lakini kama Muislamu unaingia hapa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ittaqillah, tumuogope Mwenyezi Mungu kweli, kumuogopa, tumuogope Mwenyezi Mungu. Tena wala tudhihiru shamatata bi akhika fakad yuafihi Allah wa yabtalika. Chukua hilo, na ni maneno yamekuja katika athari. Usidhihirishe kicheko chako, furaha yako kwa mtu kupatwa na majanga, kwa watu kupatwa na matatizo yaliyowaumiza. Kwa nini? Fakad yuafihi Allah wa yabtalika, Allah anaweza akamwafu yule alafu akakubamba wewe. Wewe unacheka, atakugeuzia wewe Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno yaliyoko katika athari. Kinachotakiwa ni huzuni, lakini utamwambia mtu aonyeshe huzuni wakati kashakwambia kwamba huyu hakuna, tunafurahi huyu mtu wa bid'a kashaondoka. Kuna huruma hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimuna fi tawadihim wa tarahumihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bilhumma wasahar. Ndio Waislamu anasema Mtume sifa yake, sifa yao kwamba ni kupendana, kuhurumiana. Anapopatwa mmoja na matatizo, mwingine na matatizo, basi na wao wengine waliobakiwa wanakuwa kwenye matatizo. Kama kiungo moja, kiungo kama mwili mmoja, kiungo kimoja kipata matatizo, kidole kikiumia mpaka sikio huku linapata taarifa. Kichwa kikiuma mwili mzima haufanyi kazi. Kwa kweli haufanyi kazi. Almuslim lilmuslim kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha. Ndio hivi, ndio nguvu hizi Waislamu wanapeana hivi, na ndio kana nasema hizi hadithi ili zifanye kazi, hizi hadithi zisoma ili zifanye kazi. Yule bwana aseme kwamba alifariki ni Muislamu, lakini bidhahiria kinyume chake, maana yake mpaka kuyatamka maneno haya, na kama atakavyokuja kuzungumza hapa dakika ngapi zilizobakia huku, kwa mahesabu yake yule sio Muislamu. Na ndio maana sababu huku kote atakuja kuruka. Kwa nini? Kwa kipengele hiki nitakachokuja kukizungumza. Hatari kubwa, maneno aliyozungumza ni makubwa sana, ingawa yanachukulia rahisi rahisi. Kwa hiyo tahadhari, tahadharini na maneno kama haya, ni maneno mabaya sana, si kwa sababu tu ya upande wa kidini. Hata ukirudi tu, hebu wewe fikiria, wewe una ndugu yako amefariki, alafu ukasikia mtu kuletwa habari kwamba kuna bwana anakucheka, anacheka kule, anachekelea kifo cha ndugu yako bwana, sema bora amekufa bwana, tuone sasa, si alikuwa anajidai anamtegemea sana yule, tuone sasa hivi atakwenda wapi, yule ndio alikuwa tegemeo lake yule. Huyo mtu utamfikiria vipi? Achilia mbali na huko, hawa ni ndugu zake tu hawa. Sijapata picha wewe uliozungumza yule yupo kwenye jamii ya Uislamu, tegemezi ya Uislamu, alafu pia hukuweza hata kufikiria kwamba yule ana ndugu zake. Achilia mbali na nani zako za kidini, haya maneno yanatoa wazi, yule ana ndugu zake, ana kaka zake, kama ni wazazi wake wapo, kama wapo, ana ndugu zake. Wewe umejitoa mwanga kwenye mtandao, umezungumza, wale wameyapata. Unafikiri wao kwanza wanarudi kwenye dini? Arudi kwenye dini. Unarudi kwenye dini wapi? Wanaanzia kwanza ndugu yako, kama ni baba yangu mimi nitadili na wewe baba yangu, kama ni kaka yake atadili na wewe kaka yake. Ni maneno mabaya hayana mfano. Kwani alikuwa ajui?
Wakati anasema anajua, ndio kama wanavyosema kwamba albatil yamuddu sahibahu madda, yeyote anayependa kudhihirisha uongo wake ule uongo siku zote unaendelea kumvuta mtu katika uongo wake, anaendelea kwa anajua kabisa anafanya ile anafanya sio sahihi, lakini anafanya. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo ukitaka kumjua mtu kama huyo shamata, mtu anayefurahikia mwenzake amepatwa na matatizo, yeye kwake ndiyo furaha, ndio kwake ndio furaha. Tusifikie huko. Qulu ma tasma'una wa astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, sehemu ya mwisho ya hutuba tutazungumza kuhusiana na hukumu ya kufurahia kuhusiana na kufa watu wanaitwa at-tughat, kuhusiana na kufa watu wanaitwa al-kafara, makufari. Amekufa kafiri ambaye alikuwa anapiga vita kweli kweli Uislamu. Sheria ya Uislamu inakuruhusu kufurahia? Sema naam, ndio kipengele alichokitumia yeye. Sikiliza, amma alfarahu bimauti tughat wa mauti alkafara alladhina harabu Allah wa rasulahu wal islam wal muslimin, kisha wa mauti ruusi ahli albid'ah falfarahu wasururu bimautihim laysa min ash-shamatati wa inma huwa min hadi salaf salih. Haya maneno nilisikia ametoa, nipiga research mpaka nikayaona haya maneno wapi ametoa, ni hapa kwamba akiwaambia kabisa hakuna wasiwasi wowote, sheria inaruhusu kufurahia mtu kama huyu akifa, naruhusu kufurahia. Akasema hadha kana hadiyu salafi salih, huu ndio ulikuwa salafu salih, alitoa hapa. Wakifa watu matohati waliopindukia chupa mpaka, hamjui Mwenyezi Mungu, wanafanya wapesi makafiri. Kasikia tu leo wale bwana walikuwa wanashabikia sana, wanatukana sana Mungu kwenye nani zao, gari limedondoka, wamekufa. Sheria inakwambia ufurahie, nasema fajais sawa, kaifia. Hebu ngoja hata hao walioruhusiwa na sheria. Sheria hairuhusu kirahisi unavyofikiria wewe. Hata hawa ambao unaweza ukaruhusiwa kufanya hivyo, kaifia yake unafanyaje? Ngoja waondoke pale, waondoke, alafu wewe utoe kwenye mtandao, oh, fulani fulani umefanya hivyo, safi sana, afu uone sheria inafanya hivyo. Sheria haijaruhusu kwa staili hiyo, sio staili hiyo. Hawa ni matohati. Sasa hao yeye akachukua hapa kwa kusoma kipengele hiki wa mauti ruusi ahli albid'ah, akamfanya na Abu Idi min ar-ru'asai albid'ah, kwamba na wakifa wale viongozi wanao ongoza katika masala ya kibid'a, wanafanya uzushi kwenye dini, mfano wake huu inaruhusiwa. Sema inaruhusiwa fajai. Kisha akatoa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema wa amma al-abdu al-fajir fayastarihu minhu al-ibad wal-bilad wal-shajar wad-dawab. Haya maneno aliyatoa kwa kinywa kipana kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitafsiri hadithi maana yake, idha mata al-abdu al-fajir, atakapokufa mtu mwovu, saraha al-ibad, waja wa Mwenyezi Mungu wanapumzika, miji inapumzika, miti inapumzika, wanyama wanapumzika. Yafrahuna wa yasarihuna min dhulmi dhalim wa min tughyani taghiya wa min muharabati dhalika al-kafir li dinillah wa muharabati dhalika al-bid'ah alladhi kana yad'u ila bid'atihi wa yughayyiru din Allah wa yahduthu fi dinillah ma lam yanzil Allah azza wa jalla min sultan. Akamweka katika mabano shekhe aliyofariki hapa kwenye maneno haya, wa muharabatihi Wa muharabati dhalika almubtadi'u alladhi kana yad'u ila bid'atihi, kwamba huyu alikuwa akilingania watu kwenda kwenye bid'a tu siku zote. Wa yughayyiru dina Allah, alikuwa akibadilisha dini. Wewe naingia akilini eti Sheikh Abdul alikuwa akibadilisha dini ya Mwenyezi Mungu, anatoa sijui alikuwa anatoa dini wapi apeleka wapi? Bid'a ile yale kila siku bid'a. Tulijaribu kuzungumza kufundisha kitabu kimoja hapa msikitini, mafuhumu albid'a. Ile ilikuwa ni malengo ya watu wengi wanaokwenda tu msururu kwa nyuma, wasikie tu hao wanafuata tu wapate kujua. Sisi hapa hatujawahi kuchadilisha mtu yeyote hapa kwamba hapa sisi tunataka msimamo mzuri, dalili takiwa zungumza kitu hivi kitu hivi, kwenye khilafu zinafahamika. Sasa kuto kujua bila kusikia maneno kama haya yamesemwa. Haya, nikuulize swali. Mwenzako amefurahi sana kwa sababu angesumbuliwa sana na Abu Idi kwenye mwezi wa Ramadhani. Nikuulize swali, ikhtilafu al-matala ni katika masaili al-bid'a, bid'a dalala. Hata kwenye hiyo bid'a yenyewe tu haipo, yani hata kwenye hiyo bid'a yenyewe tu haipo. Haya, juzi hapa nimesikia kwamba masaili ya kudhihirisha bismillah kwenye swala, mmoja kaja hapo khatibu, si ndo mambo yenu watu, si ndo salafu swala hapo karibu tu hapo, kama Ijumaa mbili zilizopita tatu, kaja khatibu hapo kakurupuka na wewe kusoma bismillah kwenye swala kukudhihirisha bid'a. Ndio bid'a hizi ni bid'a. Kasema live alikofikia wapi? Sio kwa khatibu gani? Baada ya muda uliofuata hakusimama imamu pale kusema kwamba jamani, masuala mengine haya tupunguze, sio bid'a. Sasa wewe ushawaambia watu kama hawa bid'atun dalala, tena una kasi kweli kweli, sauti umeipandisha kweli kweli, wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Ushapandisha sauti zako zote pale, afu baadaye tunarejesha mwenyewe bwana, sio bid'a. Haya, watakuelewaje watu? Kwa ni hatari kule kufuata tu bila mpangilio nako hakufai. Tafuata tu, sio kuzuliwa, ile live kabisa, kasimama kasema. Kwa hiyo hizi bid'a hizi ndo Sheikh anasema huyu alikuwa akizitetea sana hizo bid'a, eti mwandamo wa mwezi nao bid'a, bismillah nazo hizo bid'a, bwana zingatie kwenye anawalingania watu kwenda kwenye bid'a dalal. Kwa hiyo Waislamu tunaruhusiwa sasa hivi sunna itapanda chati kwa sababu ya kufa huyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uislamu ni hatari, ni hatari. Hii ilikuwa sio mada yangu na wala haikuwa katika maandalizi ya kutosha sana. Kama nilivyosema, ni jambo tu nimeona mimi ni wa kwanza kukumbusha. Leo taarifa za 7 ya usiku nikaona leo zamu yangu ya hutuba, ngoja nikakumbusha Waislamu kidogo hili, alafu hili ndio liandaa nitalizungumza wiki inayokuja insha Allah. Kwa hivyo mimi nimejitoa katika tahadhari hiyo. Usifuate tu bila kuona, bila kujua wapi ameelekea, wapi ameegemea. Usifungwe. Sasa kuna kufungwa, kuna watu wanafunga watu kweli kweli. Yaani wewe mtu anafungwa akisikia upande ule wanafundisha anakuambia kule usisikilize kule, ukisikia shehe fulani anatoa darasa zile, hata usisikilize. Unajua kwa nini anakuambia usisikilize? Wewe utatoa zote, mpaka wewe unakwenda kwa elimu, yeye anakwenda kwa msimamo pale alikojua yeye ndo amekamata pale pale, hivyo tu. Kama ndio hivyo basi, hawa kusikia Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik, kumwambia chagua mmoja, hao wengine wote peleka motoni, kullu bid'atin dalal, wote hao. La sivyo, rudi waambie watu kwenye dini nini kinahitajika, watu waende mbele na sio kuvuta dini nyuma. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.